Unaitwa nani?
Ian Njoroge.
Unajua una sauti, my friend. Yeah!
Ian Njoroge.
Sema ni wazimu.
Mimi ni wazimu kabisa.
Ni dereva wa gari mwenye umri wa miaka 19 akiwa chini ya ulinzi mkali wa polisi nchini Kenya baada ya kukamatwa jana Jumapili akituhumiwa kumshambulia askari wa usalama barabarani nchini humo. Mengine kwa muhtasari, zaidi ya watu milioni 1 wamelazimika kuyahama makazi yao kwa nguvu kutoka Rafah, huku wanajeshi wa Israeli wakiwaua watu 40 katika muda wa saa 24 zilizopita katika mashambulizi kote huko Gaza. Na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amekiri kuwa chama chake cha African National Congress ANC kimepata changamoto katika matokeo ya uchaguzi baada ya chama hicho kupoteza wingi wa kura kwa mara ya kwanza tangu utawala wa kibaguzi kumalizika miaka 30 iliyopita. Mtazamaji, hii ni Wasafi Media, karibu tuangazie yaliyomo duniani hivi leo. Jina langu ni Ferdinand Irunde. Jeshi la polisi nchini Kenya limemkamata dereva wa gari mwenye umri wa miaka 19 ambaye alirekodiwa akimpiga polisi wa kitengo cha usalama barabarani akiwa kazini mjini Nairobi. Katika video ambayo imekuwa ikisambazwa sana, kijana huyo ameonekana akimshambulia polisi huyo kwa makonde na mateke ya kichwa hata baada ya afisa huyo kuanguka chini, ingawaje alitoroka baada ya watu kuingilia kati kumsaidia afisa huyo. Ripoti ya polisi imesema mtu huyo alisimamishwa awali baada ya kugeuza gari kwenye barabara yenye pilika nyingi na kuwazuia madereva wengine kuendelea na safari zao. Taarifa inasema afisa huyo wa usalama barabarani Patrick Ogendo aliingia ndani ya gari hilo na kumwagiza aendeshe hadi kituo cha polisi kilicho karibu, ambapo akiwa njiani dereva alisimama ghafla na kuchomoa upanga chini ya kiti, jambo lililomfanya askari huyo kuruka nje ya gari kwa usalama wake. Mshukiwa aliripotiwa kukamatwa katika makazi yake jana Jumapili, huku mkuu wa trafiki wa Nairobi Vitalis Otieno akiviambia vyombo vya habari kuwa atashtakiwa kwa makosa kadhaa ikiwemo jaribio la mauaji.
Ni mtu tu, ni mtu wa babangu ni mwalimu.
Eh? Ni mwalimu. Anafundisha wapi? Eh?
Mavoko Boys Secondary School.
Aha, na mamako?
Mamangu ni mwanabiashara.
Mwana biashara, anafanya biashara gani?
Anauza lab equipments.
Eh?
Lab equipments.
Lab equipment.
Ulitrain wapi?
Sija train.
Ha?
Sija train.
Na ulijua wapi kupiga askari?
Sijaipiga askari tena.
Haujaipiga askari?
Tena. Tena.
Ulifanya nini?
Tena.
Ulifanya nini leo?
Leo ndio ilikuwa mara ya kwanza. Sijaipiga afande tena.
Ulitoa wapi hiyo nguvu?
Ni hasira tu kidogo.
Ha?
Ni hasira ziliisha.
Hasira gani? Ulitoa wapi hiyo hasira?
Hasira gani mpaka upige baba yako? Unajua hiyo ni baba yako?
Ni venye tu hatukuwa tunaelewana kwa sababu alikuwa anataka pesa mingi yenye singepata bila.
Nini? Nini? Unasema nini? Eh?
Sijasema kitu.
Yeah?
Sijasema kitu.
Hiyo ni mjinga sana.
Zaidi ya watu milioni 1 wamelazimika kuyahama makazi yao kwa nguvu kutoka Rafah, huku wanajeshi wa Israeli wakiwaua watu 40 katika muda wa saa 24 zilizopita katika mashambulizi kote huko Gaza. Mashaka yameongezeka kutokana na pendekezo la hivi punde la mapatano baada ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na waziri wa ulinzi Yoav Gallant ambao wanakabiliwa na vibali vya kukamatwa kutoka ICC kutilia shaka pendekezo hilo linaloungwa mkono na Marekani. Msemaji wa Hamas Osama Hamdani amekaribisha mpango wa kusitisha mapigano, lakini ameiambia Al Jazeera siku ya Jumapili kwamba kundi hilo bado halijapokea hati zozote za maandishi. Jabalia na Beit Hanun yametangazwa kuwa maeneo ya maafa muda mfupi baada ya operesheni ya kijeshi ya Israeli katika miji ya kaskazini mwa Gaza. Wakati huo huo, serikali ya Gaza inasema zaidi ya watoto 3,500 wako katika hatari ya kufa kwa njaa wakati Israeli inaendelea kuzuia utoaji wa misaada. Na hatimaye Johannesburg. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amekiri kuwa chama chake cha African National Congress ANC kimepata changamoto kwa matokeo ya uchaguzi baada ya chama hicho kupoteza wingi wa kura kwa mara ya kwanza tangu utawala wa kibaguzi kumalizika miaka 30 iliyopita. Chama cha ANC ambacho kiliwahi kuongozwa na Nelson Mandela kimeshinda viti 159 katika bunge lenye viti 400 katika uchaguzi wa Jumatano, idadi ya chini kutoka 230 katika bunge lililopita. Ramaphosa ametaja matokeo hayo kama ushindi kwa demokrasia, akitoa wito kwa vyama vinavyopingana kutafuta mwafaka. Chama cha upinzani cha Democratic Alliance DA kimesema kiko tayari kwa mazungumzo ya muungano na Ramaphosa, lakini kinapinga vipaumbele vingi vya serikali yake.